Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Tulianza Jumapili kwa somo lililo na kichwa kinachosema kijana na maono, na kwa kweli tumetembea umbali mrefu, siwezi kurudi huko. Tumeendelea kujifunza. Labda tu nirudie kidogo siku ya Ijumaa tulipoishia. Tulizungumza kuhusu maono kwamba jifunze kuyaandika maono yako. Maono yasibaki kichwani, maono huwa tunayaandika. Yaani hata kwa mwaka ukisema mwaka huu nataka kufanya nini, andika. Haleluya. Na usiandike kwenye kipisi cha karatasi, unapoteza. Andika maeneo ambayo utakuwa unaona mara kwa mara. Mungu aliwahi kunifundisha akasema, hata mipango yako unaipanga iandalie na lesson plan. Wengi tuna scheme of work, hatuna lesson plan. Wengi tuna mipango, mimi lazima nitakuwa mtu mkubwa. Unaulizwa lini, haujui. Ndio maana una miaka 40 wala haushtuki, unaimba tu ipo siku yangu tu, siku, kwa sababu hauelewi hata ni siku gani. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujiandalie kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa. Mpaka mwaka gani niwe mtu mkubwa? Nitakapofika miaka 40 nitakuwa star wa nchi hii, wapende wasipende. Huo ndio mpango mkubwa unauandika pale. Ehe, kinachofuata na ufikiaje huo star? Sasa wewe unaimba tu iko siku yangu tu, hauna mipango, kazi ya utendaji kwa masaa. Unajiona kama muda bado. Hapana, watu wa Mungu, hatuna muda. Hatuna muda. Yaani ukiona tu umejitambua, umeanza kujitambua, usijione mtoto. Akina Yeremia walikatazwa wasijione watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Jiwekee mipango, utaona watu wa Mungu. Hakuna mpango utakao kuja kuweka kwa mwaka usifanikiwe. Kwa sababu unapanga, unasema okay, mwaka huu nataka kujenga. Aha, nina uwanja sina. Kwa hiyo cha kwanza inabidi nipate uwanja. Mpaka mwezi wa ngapi napata? Mpaka wa 6 uwanja niwe nimepata. Na upataje? Okay, kwa sababu sema tunapata uwanja, nasubiri muujiza, muujiza utakuja, lakini na wewe uwe na mipango yako kwamba nimelima yale mahindi, nikiuza faida yake yote itaelekea kununua uwanja. Nina ile biashara ya maandazi, kuanzia leo nitaweka 2,000 mbili. Kama 2,000 mbili kwa mwezi 60,000, kwa miezi mitano nitakuwa na 300,000, zitachanganya kununua uwanja. Kwa hiyo unajikuta tunasema ume break down na vyanzo vyako vya mapato vitakavyo kusupport kupata ule uwanja. Utajikuta ukiuza maandazi hauili ile hela yote, unakumbuka kwamba nilisema buku nitaweka. Umeelewa? Ukiuza mahindi sana, no. Watu wanapobadilisha pamba, wewe utabadilisha. Kwa nini? Ulishajiambia haya mahindi ndiyo yatakayo kusapoti kupata uwanja. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana ile Methali 29 mstari wa 18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Na maono ukisoma Habakuki ile 2, wakati Mungu anamwambia Habakuki iandike njozi hii, alikuwa anamaanisha vision au maono. Maana yake pasipo maono ya kuandikwa, wakati mwingine watu huacha kujizuia. Mtu ameenda kwenye unakuta labda hakupanga awe na ghafla Nyankali, kuna kazi hapa ya dharura, shilingi ngapi? Ah, unaenda unahudhuria labda ni kikao, umepata posho ya 200,000, unasema hii imekuja kama ndoto hii. Naenda pale, agiza kilo 3 za kitimoto. Kaanga vizuri, wewe uko peke yako unakula kilo 3. Kisa unajiburudisha. Watu wa Mungu, Biblia inasema hakuna jambo linalofanyika duniani bila kusudi. Amina. Hakuna bahati mbaya wala ngekewa. Chochote unachokiona Mungu ameplani. Ukiona umepata ofa ya ghafla, sio ya ghafla, kwenye ulimwengu wa roho ilipangwa. Amina. Ilipangwa ije ikusaidie. Kwa hiyo itumie kwa akili. Waliokuwepo kwenye semina niliwaambia, ukiona kipindi cha neema kinakuja, ujue kuna kipindi cha njaa. Hiyo ni kibibilia kwa mujibu wa Mhubiri. Anasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Na ndio maana nikawaambia kama unalia wala usiishie kulia, kuna siku utacheka tu. Hiyo ni kibibilia. Hiyo ni kibibilia. Ndio maana nikawaambia mimi nawashangaga watu, unakuta mtu amejinyonga. Kwa nini? Madeni.
Madeni. Hiyo ni kibibilia, haihitaji bidii zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tulitembea na vitu vingi, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo na wewe anza, kaanze kuwe chochote kile, hata kama unataka kuoa, andika mwaka 2026 kuoa. Mwezi wa ngapi? Wa 12. Nafanyaje? Unaanza, napataje mahali? Anza ile hela yangu ya bodaboda kwa mwezi nitakuwa naweka kiasi fulani. Ikifika nusu nitaenda kwa baba mkwe kumuomba anipunguzie kidogo mahali, alafu nimchukue wife, nitaendeleaga kumaliza. Unajiandikia hapo, ukitoka unajipangia kwamba nikienda namshawishije baba mkwe. Kwanza cha kwanza onekana ni kijana wa akili nyingi na hekima, mnyenyekevu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Leo nataka tuongeze vitu vichache. Kwa mimi nilikuwa naona ni kama vitu kama hivyo watakuwa wanavijua, lakini Roho Mtakatifu amenisisitiza yamkini kuna mtu tutamsaidia. Jambo mojawapo ambalo nimeona tuliongeze, nimesema uwe mtu wa kung'ang'ania, au kwa lugha rahisi usikate tamaa. Tukisoma Luka mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua, huu ni mfano ambao Yesu mwenyewe alikuwa anaongea, na Yesu mwenyewe ndo aliyeutoa. Kitu gani alichokuwa anatufundisha? Ni ile hali ya kutokukata tamaa, ile hali ya kung'ang'ania. Haijalishi hata kama kuna wakati mazingira ya kusapoti. Huyu mama mjane alikuwa anamjua huyu jamaa, hadi yeye mwenyewe alikuwa anajisifia kwamba ni kweli mimi sijali watu, ni kweli na dhulumu. Yaani Biblia inamuita kama kadhi zalimu. Maana yake yamkini kama yeye alikuwa anajijua hivyo, hata watu nje walikuwa wanamjua, si ndio hivyo? Hata huyu mama mjane alikuwa anajua huyu jamaa ni mdhulumaji, lakini aliamua kufuatilia hivyo hivyo. Hata kama anajua jamaa ni mdhulumaji, lakini aliamua kumchosha kila siku. Bwana asifiwe. Wapendwa wengi, hasa wa kunena kwa lugha, tukiona jambo limekwama kidogo tunasema sio mapenzi ya Mungu. Sasa leo nikwambie, hakuna jambo linalopigwa vita kama mapenzi ya Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu? Hakuna kitu kinachopigwa vita kama mapenzi ya Mungu. Kuna biashara nyingi umeacha ukiamini sio mapenzi ya Mungu. Kuna hatima nyingi umeziacha ukiamini sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua, mwanzo wakati nimeanza kulima, kuna kipindi nililima. Nilianza nilipofika tu kwanza nikaanza kununua mazao. Nunua mazao ya mahindi, nakumbuka debe sitasahau, nilikuwa nanunua debe 100 7,700. Kajaza stoku mpaka sebuleni, yani ukiingia nikatoaga viti vyote, ukiingia ni mahindi tu, vyumba vyote ninavyolala, yani nabakiza pa kulala ni mahindi tu. Nikijua hapa nimenunua 7,700, nikija kupiga hapa naweza nikakuta nauza debe hata 15,000 hivi. Na wewe unakuaga na mahesabu fulani ya kwenye daftari yasiyo na uhalisia. Wasomi bwana, ndio maana hatutoboi. Unakuta ukinunua kuku 10, kila kuku akataga mayai 15 kwa mfano, alafu akaatamia ashumu ameangua vifaranga 14, toa viwili kama vimekufa, vimebaki 12. 12 mara 10 vifaranga 20. Ashumu kifaranga ukauza 5,000 5, 120 mara 5, Anakukalkuletia hapo, na wengi wameingia kwenye mabiashara wamezama bila kuangalia uhusiano. Anapiga mahesabu ya matikiti. Ukichukua mbegu kalima eka 2 unasia miche 350 yakaota, yakikua unazalisha tikiti 400, kila tikiti uza bukubuku. Yaani unaona kabisa umeshatoboa maisha, unaingia kilimo cha matikiti. Uhalisia. Jumapili tukasema uhalisia wa kitaa tofauti. Ndio maana mimi huwa napenda kujifunza kwa ile miamba ambayo unakuta iko kwenye field, hata kama haijaenda hata la kwanza, lakini ndio imelima toka inazaliwa. Huyo ndio ana elimu bora, achana na kwenye madaftari hao. Haleluya. Kwa na mimi nikanunua mahindi, nua nua, weka ndani. Alafu nikaweka dawa ya kuzuia wadudu, sijui ile dawa niliuzia imekufa, sijui ilikuwaje. Maana nilikuwa unajua umebeba lipampu, mtoto wa kike unapulizia mahindi dawa asibunguliwe, pakia kwenye mamifuko. Bei badala ya 7,000 yakawa 5,000. Subiri we, labda yatapandwa 12 huu hapa, wa kwanza huu hapa, yamebunguliwa. Watu wa Mungu, ukiyashika hivi ni unga. Yaani sasa fikiria 5,000 ndio bei ya mjini, mahindi mazuri. We aliyobunguliwa ukimuita anakuja kusema shilingi ngapi? Watu wa Mungu, naita wateja, hamna mteja anakuja kununua. Akubali. Bwana asifiwe. Lakini jambo ambalo, kwa nini nakupa hizi shuhuda? Jambo lililonisaidia mimi Nyankali kukata tamaa kwangu, hiyo mbegu sina hata chembe. Mtu aliyekuwa anapiga loss, Mungu alivyoona umevumilia, akaachilia kaneema fulani. Naambiaga watu, fanya hadi anayekuchosha achoke mwenyewe. Umeelewa? Yaani nasemaga endelea kufanya hadi anayekuloga akate tamaa mwenyewe, aseme hii ngoma siiwezi. Wewe unapataje hasara moja unasema basi mimi nina mkosi wa ukoo wetu wote. Fresh kana hayo mamikosi, lakini wenzio nikipiga losi na sasa sina mkosi. Hata kama mkosi unaonekana, kinywa changu nakiri sina mkosi. Yaani hata kama unaona una malaana inakufuata hivi, wewe endelea kusema mimi sina laana Bwana. Mimi nimebarikiwa. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Naanzaje kuwa na laana? Laana iligongelewa msalabani. Ukifanya hivyo mambo yanageuka, watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia toka mwanzo, yule mtu wa ndani akikata tamaa, watu wa Mungu, hata uletewe manabii wa dunia nzima uombewe, hautavuka hapo. Hautavuka hapo. Na dunia sawa, tumeokoka, tunaye Yesu. Yesu anafanyaga kazi na miamba. Ndio maana Biblia inasema kinyonge hakitaingia wapi? Na anasema toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wenye nguvu, sio wanaolia. Unanielewa mtu wa Mungu? Wale wababe, naambiaga Mungu anafanyaga kazi na wababe. Wewe unasema baba utajua wewe tu. Baba anajua. Baba anajua. Naambiaga watu, wewe kuwa maskini Mungu haimtishi. Unafikiri Mungu anakonda wewe kuwa maskini? Kwa sababu maskini na tajiri wote amewaumba. Biblia inasema kinachotuunganisha maskini na tajiri wote wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akiwa mbinguni anatamani aone maskini duniani ili atupime matajiri kwamba tunatimiza andiko la kwenda kuwaona maskini. Anatamani awaone maskini, anatamani awaone matajiri, anatamani awaone wenye kila aina ya changamoto. Wewe uking'ang'ana tukasema Bwana haipunguzii kitu wewe kuwa maskini, haipunguzii. Kwani mwana mpotevu ilikuwaje ile familia ambayo Yesu alitoa mfano wa mwana mpotevu na yule mwana wa nyumbani? Mwana mpotevu japokuwa tunamuita mwana mpotevu, ila mimi nilimpenda yule dogo. Ningemuona na hisi ningemchapa hata kamsimbazi kidogo. Kwa sababu amekaa kwenye mali za baba, anaona nikikaa hapa mimi nitaitwa tu kwa jina la huyu mzee. Hebu niende nikajitenge pembeni niitwe kwa jina langu. Akaenda, mzee nipe fungu langu. Mzee akaona tabu akampa. Akaenda zake huko akala akala akatawanya vikaisha.
Wengi tunaifahamu hiyo story. Biblia inasema akatamani hata ale na nguruwe, na alikula na nguruwe. Baadaye anasema alivyozingatia moyoni mwake, lile neno nalipenda, alivyozingatia moyoni mwake, akasema nakufa na njaa hapa na baba yangu ana vitu vingi. Akasema narudi, hata kama nimetapanya bado narudi. Kuna watu wanasema napokea adhabu yangu, nilitenda dhambi sana, kwa hiyo haya yanayonipata ni adhabu yangu. Wewe acha adhabu kama Mungu anakupa akupe wewe, usipokee tu kienyeji hivyo. Mwana mpotevu wa kusema acha nife kwa sababu ni haki yangu. Si unajua nilipewa nikatawanya, acha nife ni haki yangu. No, vilivyoisha kikazingatia moyoni, kikarudi kwa baba na baba akampokea, akasema leteni na lile vazi kubwa, akavishwa. Kale kapumbavu ka siku zote mle ndani kanajifanya kema tu, kanaanza mimi siku zote nimekutumikia, au nikumbuki, afanye nini, au hujanichinjia ndama nile na rafiki zangu. Oh, mwana mpotevu amekula ndama, mwana mpotevu amevaa vazi. Kuna watu wako kwenye ufalme wa Mungu. Unajua tunasema Mungu wetu ni Mungu mkuu, tenda maajabu. Kenye kinakufa tu na maugonjwa humo ndani, kimetulia tu, kinasema duniani tunayo ziki. Sasa hayo manguvu ya babako yanafanya kazi gani? Mimi nasemaga kuna maandiko mengine sio lazima tuyaishi sana. Zaburi inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, Bwana umuokoa naye. Naamini Bwana muokoka. Nikwambie, ni kweli vipindi vya ziki vipo, tunavipitia, lakini nawaambiaga watu jangwani hatukaagi, jangwani tunapitaga. Kuna watu wameshajenga msausi jangwani. Dada, utakufa na kiu ya maji na njaa. We kaka we, usijenge jangwani. Tafsiri yake nini? Usiyakubali matatizo kwenye ufahamu wako. Usiseme mimi niliumbiwa hivyo hivyo, mimi nina malana hivyo hivyo. Jangwani hatukaagi. Ukiona ni kipindi kigumu, sema ni swala la muda. Iko siku, iko siku, na siku yangu imekaribia, wakati wangu umekaribia. Jiambie hivyo. Nafsi inasikia, watu wa Mungu. Nafsi ikisikia inaanza kutafuta namna ya kutoka mahali ulipo. Wewe unajenga jangwani, hata kama msauzi huu hautapendeza. Haleluya, haleluya. Uwe mtu wa kung'ang'ana. Biblia inasema huyu kadi alikuwa anaendewa kila siku. Umeomba jambo fulani halijatokea, omba. Nilikutana na mtu nafanya naye maombi, anasema mtumishi, kwa kweli kama kutoa nimetoa. Nikamwambia wewe hujatoa, sababu wote waliotoa walishakutana na Mungu. Kwenye Biblia hakuna aliyewahi kutoa asikutane na Mungu. Ukiona umetoa hujakutana na Mungu, bado hujatoa. Biblia inasema huyu aling'ang'ana. Jamani, tena vizuri vinapambaniwa. Ndoa yangu imekuwa na vita, naona niliolewa kwa mwanaume sio wangu. Una watoto wangapi? Watano. Kweli Mungu akuache uzae watoto watano na isiwe ndoa yako? Hebu tuondoe hizo fahamu, watu wa Mungu. Uongo, watu wa Mungu. Ukishasema mume hakuwa wangu, ile ari ya kuipambania hiyo ndoa inakufa. Maombi ya watu kukuombea ubaki kwenye hiyo ndoa hayafanyi kazi. Sema huyu ni wangu, ila kuna kapepo kapo ndani yake, lazima katoke. Nawaambiaga watu unakuwa serious kama ni mama, achana naye. Unaongeza gia, ukipika chakula unaweka damu ya Yesu. Ugali, sikie. Mbona kwani divai baba kwamba ni damu ya Yesu hii? Si mvinyo fulani. Tukiusemesha unakuwa damu na mwili. Ugali wangu naweza kuugeuza uwe mwili wa Kristo. Yule baba akila kama na kapepo ndani kaondoke. Kwa unaongeza gia, kupika ugali unausemesha. Ewe ugali na kutuma, akila tu tonge mbili zikashuka tumboni, hilo lirora hasira litoke ndani yake. Unatulia mama, unaenda kuandaa meza. Ametenda mema. Endelea kuomba, usikate tamaa. Endelea kuomba, usikate tamaa. Kuna siku nashangaa kamekuwa katumishi ka Mungu. Nashangaa amesimama mbele ananena kwa lugha. Unasema Uwe mbabe na una nguvu za kiroho na sio kukata tamaa, sio kukata tamaa. Haleluya, haleluya. Utaongezea kwenye ile Mwanzo 26, Biblia inasema Isaka alipokuwa tajiri akaenda kuchimbua visima vya baba yake. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12, tuongeze kidogo hapo.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Anzia 18 ili tupunguze muda kidogo.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifikia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuatia majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakapata maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombaniana na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania.
Amen. Akakiita Rehobothi, si ndio hivyo? Kile ambacho hawakugombania. Kama tu Isaka mwamba, mtoto wa Ibrahimu, ndo mtoto wa ahadi pekee, walimgombania kwenye visima. Wewe ni nani? Hata ukoo wenu, hata jirani haufahamu. Usigombaniwe au usipigwe vita. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe maisha yake yote ilikuwa ni vita, anakataliwa kila mahali. Yesu angesema wamenikataa na acha kuhubiri, na kuambia sisi Wafipa huku tungekuwa tujaokoka. Aling'ang'ana. Na kipindi wanasema wakambeba wakamtupa nje. Mwamba alipotupwa nje akasema fresh, akaendelea kwenda huko huko, hakuzila. Leo kuna viimbaji kinaimba, mtu utasikia he, hiyo ni sauti ya panya au nini? Anaacha kwaya. Unakuta kama mtu kanazama, bila mimi pale lile kanisa lisingetembea. Unajua sisi ndio tumemshika mchungaji. Nimefika mahali watu wanasema sisi watu wa ukanda wetu, unajua tukiamua kutokutoa mle ndani mambo hayaendi. Yaani kawaangalia nikasema hivi nyie mnamjua mwamba Jesus nyinyi? Mungu anaweza akaleta vichaa akaja kujenga kanisa. Mungu anaweza akaleta wehu akaja kujenga kanisa. Ukipewa nafasi, umebarikiwa, una uwezo wa kutoa. Nyenyekea sana kwa sababu ni nafasi ya pekee. Mungu anaweza akakuzuia usitoe. Yaani ukajikuta ukiingia husikii kutoa. Ukiingia husikii kutoa, kumbe Mungu amekuzuia. Na kwa nini anakuzuia? Ili malango fulani yasifunguliwe kwako. Biblia inasemaje? Mtasikia, kusikia mtasikia, ila hamtaelewa. Kuona mtaona, sijui hamtaona namna gani. Anasema kwa nini masikio yao yamefumbwa? Ili wasije wakasikia wakaokolewa. Ni mwe Mungu naye. Kwamba kuna watu wengine sasa kwa sababu ya ukaidi wenu hata neno lihubiriwe hutasikia bubujiko ndani ubadilike. Kwa nini? Ameandaa pigo fulani ndani. Kwani alimfanyaje Farao? Biblia inasema akaufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Kwa hiyo Farao alifanywa moyo uwe mgumu, apigwe. Kwa kuna wakati unaweza Mungu akafanya mazingira fulani ili akuonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo tukipata nafasi tunanyenyekea sana. Haleluya. Haijalishi chochote unachokifanya. Mungu amekupa nafasi ya kuimba, wewe ni soloisti maarufu, nyenyekea sana. Kwa sababu Mungu anaweza akakihamisha hicho kipawa akampa mtu ambaye hukuwa unazania na akaibuka. Haleluya. Pointi kubwa.